Ingelikuwa Mungu,
If it wasn't for God,
hatujue wangapi ambao wangekufa kwa hii wakati huu,
we don't know how many would have perished at this time,
na wengine saa zingine walipasha kufa wengali watoto tu.
and others who would have died young.
Lakini kwa ajili ya neema ya Mungu,
But because of the grace of God,
Mungu alikuchunga, Mungu alikulinda, akakusaidia mpaka siku ya leo.
God protected you. God protected you. And He helped you till today.
Na sababu ninaposema mambo haya, nina uhakika ya kama kuna wamoja ambao Mungu alileta hapa Marekani,
The reason I say these things, I have assurance that there's some who came to America
maana alijua miaka yao inakaribia kufa.
because the Lord knew their days were coming.
Lakini Mungu akatafuta sehemu ambayo
But God found a place
ili akuandalie upate kuishi pale.
that He can put you to live.
Bwana tusaidie sana.
Praise the Lord.
Nadhani sio historia ambayo inaweza kuelezea.
It's not a story I can tell you.
Kila mmoja anajua jinsi mahali ambapo tunatokea.
Everyone know where they came from.
Kulikuwa matatizo mengi sana, na to ya watu kufa ilikuwa mingi sana.
It was very troublesome. And the total of people dying was very high.
Saa zingine katikati ya wale ambao walienda wamekufa, ungekuwa kwa hiyo wakati na wewe ulishakuhesabika mmoja wao.
Among those who died, maybe you would have been a number in that.
Lakini kwa neema ya Bwana tuko wazima.
But by the grace of God, we are alive.
Acha tumpigie Mungu wetu mikono.
Let's clap for Jesus.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Hizi siku zote hizi
These past days,
tuko naendelea katika mafundisho
we continue in our teachings
ambayo tulianza juma iliyopita,
that we began last week,
na tutaendelea kwa siku ya leo ili tupate kumaliza.
and we'll continue with them today.
Sijue kama mko tayari ili tupate kuanza mafundisho yetu.
Are we ready to begin our teaching?
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Najua ya kama Mungu atatusaidia
I know the Lord will help us
na Mungu atatulinda katika mambo tutakayoyafanya mahali hapa.
and protect us in all things we'll do today.
Kwa hiyo tutarudia katika kitabu chetu cha Walawi
We'll return from the book of Leviticus,
19
chapter 19,
na udogo wake wa 30,
verse 30.
na tutasoma kisha baadaye nitawaelekeza tena katika kitabu kingine cha kusoma.
There we'll read and be led to another scripture.
Kwa hiyo tutasimama sisi wote wima wakati neno la Mungu liko nasomwa.
Let us stand as the word of God is being read.
Acha tulipokee kwa heshima.
Let us receive it with honor.
Karibu msomaji.
Welcome our reader.
Tunasoma Mambo ya Walawi sura ya 19 na mstari wa 30. Tunaisoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nadhani hiyo ni kitabu ambayo tulisoma juma iliyopita,
This is the book we read the last week.
na lakini tutasoma tena kitabu kingine kwa siku ya leo.
Today we'll also read another book.
Tutasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza
We'll read 1 Corinthians
6:19
6:19
mpaka 20.
to 22.
Tusoma Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi ngapi?
20.
Tunaisoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mmenunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nadhani siku hizi tuko tunajifunza mafundisho ambayo kunatuambia juu ya heshima ya hekalu la Bwana.
We've been learning about respect for the temple of God.
Heshima ya hekalu la Bwana.
Respect for the temple of God.
Nadhani nilienda kuelezea hekalu ni nini,
I defined what the temple was,
na sisi wote tulielewa vizuri.
and we all understood.
Nilisema ya kama hekalu la Bwana
I said the temple of God
ni mahali ambapo Mungu wetu amekaa,
is a place that the Lord dwells in.
ni mahali ambapo Mungu wetu anatembea,
It It is the place that the Lord walks.
Tena ni mahali ambapo Mungu wetu anaenda kuinuliwa kuwa Bwana na Mfalme.
And it's the place that our God is glorified as King.
Hiyo njo ilikuwa definition ya hekalu.
This was the definition of the temple.
Niliwapeleka gisi hekalu lilianza.
I took you to how the temple began.
Mwanzo yote Mungu alianza kuishi katika hema
Before all, our God lived in a tent
mpaka wakati hekalu likaenda kujengewa, wakati Mfalme Solomono akateuliwa kuongoza Israeli.
until the temple was built at the time of Solomon.
Na hapo ndipo tulianza kuita hekalu ama hema, ikabadilika ikaanza kuitwa kuwa hekalu.
That is when we began to call it the temple.
Na kwa siku ya leo tuko naita kanisa. Amen, amen.
Today we call it the church.
Yote hiyo ni majina ambayo tuko naendelea kutujua, kama miaka kumbele itakuwa tena jina lingine,
All these are the names that evolve. We don't know if it will be a different name.
lakini kwa hii wakati tuko naita ni kanisa.
At this time we call it the church.
Amen, amen.
Amen.
Maana ya kanisa ni kusema ni sehemu ambayo Mungu wetu amekaa,
The meaning of the church is where God dwells.
ni sehemu ambayo Mungu wetu anatembea, na ni sehemu ambayo Mungu wetu anainuliwa kuwa Bwana na Mfalme.
It's where God roams. And it is where God is exalted as King.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise our Lord.
Hiyo ndiyo maana ya kanisa.
This is the meaning of the church.
Tunasikia katika kitabu cha Walawi, Mungu eko nakumbusha wana wa Israeli ya kama
In Leviticus, God reminds the Israelites saying
asema, kumbukeni sabato yangu, lakini zaidi ya yote mwende kuheshimu pahali patakatifu pangu,
that keep my Sabbath, but above all, have reverence for my sanctuary,
maana ni mimi Mungu sema.
for I am the Lord who speaks.
Amen, amen.
Amen.
Na tunaenda kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
And we read in 1 Corinthians,
Yani Paulo eko naenda kuzungumza kwa kanisa hili,
Paul is speaking to this church
maana alikuwa anawafundisha gisi ya kuishi kuwa wana wa Mungu,
because he was teaching them how to live as children of God,
gisi wanapasha kutembea kama vile wana Mungu ndani ya hekalu la Bwana.
how they were supposed to walk in the temple of God.
Akawafundisha yote kuhusu matendo ya mwili
He taught them everything about the flesh
ambayo ilikuwa na tawala watu wengi sana.
that had filled many people at the time.
Kawaambia kama kuna watu ambao wanaojaa tamaa ya mwili
And he said there are many people who are consumed by desires
ambao iko na wapeleka mbali na mapenzi ya Mungu.
that lead them far from the will of God.
Na hapo ndipo akaenda kuwakumbusha ya kama ikiwa nyinyi mnadumu kutenda dhambi kama yale,
And this is where he reminded them, if you continue to do such things, do you not know
nyinyi amjue ya kama nyinyi ni hekalu la Bwana,
that you are the bodies is a temple of the God?
ama nyinyi amjue ya kama mili yenu ni hekalu la Bwana ambamo Roho Mtakatifu anakaa.
Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit, that Holy Spirit dwells in?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akawakumbusha ya kama nyinyi wanaoishi ndani ya kanisa la Kristo hamstahili tena kudumu katika dhambi, maana mili yenu haina tena vitu vya bure, imesha kuwa imefanywa kuwa hekalu takatifu, na ndani ya hekalu hilo ndimo Roho Mtakatifu amekaa.
He reminded them, saying that you who live in the church of God, you should no longer remain in sin, because your bodies are no longer just vanity, but they have been made temples, holy temples. And in these temples, the Holy Spirit dwells.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Maana tumejua sema Mungu wetu eko katika utatu.
We know our God is in three forms.
Mungu eko katika Baba.
He is God the Father.
Tunamwamini Mungu kuwa mwana Yesu Kristo, na tunamwamini Mungu kuwa Roho Mtakatifu.
We believe in God the Son, Jesus Christ. And we believe him as the Holy Spirit.
Jina la Mungu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Na ndio kwa maana nimesema ya kama wakati Paulo yuko anasema ya kama nyinyi hamjue ya kama mili yenu ni hekalu ya Bwana ambamo Roho Mtakatifu anaenda kukaa, manake ni kusema ya kama mili yetu sisi ni hekalu ambayo Mungu wetu anakaa.
And that is why I said, when Paul was speaking, do you not know that your bodies are the temple of God, that the Holy Spirit dwells? It is to say that our bodies are temples that our Lord dwells in.
Maana hakuna utofauti katikati ya hao watatu.
For there is no difference between these three.
Mungu ni Mungu mmoja tu.
Our God is one.
Bwana atubariki sana.
May God bless us.
Lakini anayefanya kazi katika njia tatu, katika njia ya ubaba, katika njia ya mwana Yesu Kristo, na ndani ya Roho Mtakatifu.
But he works in three forms. And one is the Father, God the Son, Jesus Christ, and in the Holy Spirit.
Bwana atusaidie sana.
The Lord help us.
Na ndio kwa maana Paulo alikuwa naenda kuwakumbusha na kuwauliza, nyinyi amjue ya Kama mili hii mko nayo sio mili tena, lakini imeshakuwa ni hekalu ya Bwana, na ndani yenu Roho Mtakatifu amekaa.
That is why Paul reminded them and asked them, Do you not know that your bodies that you have, they're not just regular bodies, but they have been made temples of the Lord, and in you, the Holy Spirit dwells.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Amen, amen.
Amen.
Na tutaenda kusema ya kama yani sababu ya kuheshimu hekalu la Bwana.
And we'll say that the reason to respect the temple of God, last week we spoke,
Juma jana niliwaambia ya kama sababu mkubwa ya kwanza ni kujua ya kama tunaheshimu hekalu la Bwana, maana ni mahali ambapo Mungu wetu anakaa.
the first great reason is to know that we respect the temple of God because it is the place our God dwells.
Ni kusema kama wewe ni mwili unaopatikana mahali hapa, hauna tena ile building ambayo tulizungumzia kwa juma jana, lakini wewe umekuwa kanisa ambalo na ndani yako ndimo ambamo Mungu ameenda kukaa.
If you are the body that is found in this place, it is no longer the building we spoke about last week, but you have been made the church that in you God lives.
Kwa hiyo inabidi kuheshimia hiyo hekalu ambayo Mungu ameshayafanya.
So you must respect that temple that the Lord has made.
Kama uko na mwili huo, Mungu ndiyo mjenzi ambaye alikujenga akakufanya wewe sikuwa tu kama vile mwili, lakini alikufanya wewe kuwa makao yake.
If you have this body, God is the builder who created you. He made you, not just as the body, but he made you to be his dwelling place.
Jina la Mungu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Maana tunapokaa mahali hapa hatuonekane kama vile watu bure, lakini sisi mili yetu tuko makao ya Mungu wetu aliye hai.
Because as we stay here, we're not seen as just people, but our bodies have been made dwelling place of the living God.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Ni kusema hii katika verse hii ya Wakorinto 6:19 mpaka 20,
And in this verse of 1 Corinthians 6:19, in this verse,
yani hii katika verse hii ni wito ambao Paulo alikuwa na waita wa Kristo ili wapate kudumu katika maisha ya kumwabudu Mungu wetu na kutoa maisha yao kuwa ni sehemu ambayo Mungu anakaa.
this is a calling Paul was inviting Christians that they may live a life of worshiping God and giving their lives as a place that the Lord will dwell in.
Bwana wetu atubariki sana.
May God bless us.
Amen, amen.
Amen.
Maana mnajua ya kama wakati wa kale,
For you know, back in the day,
kisha hekalu la Bwana kujengewa, hekalu lilikuwa lenye kugawanyika katika vipande tatu.
after the temple of the Lord was built, it was separated in three areas.
Ilikuwa katika pahali ambapo pa kutolea sadaka ya Bwana, ilikuwa sehemu ilikuwa inaitwa sehemu takatifu, na mahali patakatifu pa patakatifu.
There was a place of offering. There was a holy place, and the holy place, the holy of the holy.
Na pale pahali patakatifu pa patakatifu ndipo ambapo Mungu wetu alikuwa anakaa.
And that place that was the holiest of the holy was where our Lord dwelled.
Manake ni kusema ya kama wakati kuhani mkubwa, wakati alikuwa anaingia katika hekalu la Bwana, alikuwa anachukua sadaka juu ya maisha yake peke yake binafsi, ili apate kuitoa mbele ya Bwana juu ya maisha yake peke yake.
It is saying that when the great priest, as he entered the temple of God, he would take an offering for himself that he can offer to the Lord for his own life.
Na kisha alikuwa tena na sadaka ingine juu ya Israeli yote nzima, ambayo ili apate kuwaombea wana wa Israeli wote, ili Mungu apate kuwasamea.
And after he took another offering for all of Israel, that he can pray for the people of Israel so that God can forgive them.
Na kisha alikuwa tena na damu ambayo alikuwa nachukua, na hiyo damu alikuwa anaingia nayo katika pahali patakatifu patakatifu pa Mungu wetu.
And afterwards, he took something else, and he took the blood and he entered it to the holiest place.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na katika ile pahali patakatifu patakatifu ndipo mlikuwa sanduku ya Bwana, na Mungu wetu alikuwa anakaa katikati mwenye kukumbatiwa na maserafi.
In that place that was holy, that is where the ark of the Lord was. And our God was in the middle.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na pale ndio pahali ambapo palikuwa pa kutolea harufu njema ya kupendeza machoni pa Bwana.
And that was the place that was seen that brought a good scent pleasing to the Lord.
Na kama tukiangalia katika tradition ile, kila wakati kuhani alikuwa anaingia pale, alikuwa iko nachunguzwa, alikuwa naangaliwa kusudi asiingie mahali pale na akashinda kurudi.
When we look at this tradition, every time the priest entered, they would be examined. They were observed before they entered that place. Amen.
Na alikuwa anaingia pale, alikuwa yeye peke yake.
They had a reason. Amen.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Ni kuhani pekee ambaye alikuwa anaingia mahali pale.
It was the priest alone who would enter that place.
Wakati alikuwa anaingia pale, hakuna mtu mwingine alikuwa anaruhusiwa kuingia pale, ila yeye pekee yake ndiye alikuwa anaingia pale.
When they entered that place, no one else was allowed to go with them, but only themselves that could enter that place.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Amen, amen.
Amen.
Katika tradition ya wana wa Israeli,
In the tradition of the people of Israel,
Walikuwa wanamwogopa Mungu sana.
They fear God.
Na ndio kwa maana wakati walikuwa wanaingia katika hekalu lake, kuhani alikuwa na kamba yenye kufunga kwenye mguu yake,
That's why when they entered his temple, there was a rope tied to the priest.
na hiyo kamba walikuwa watu wako mkazi
And this rope, there were people who were working to pull that string.
ya kukokota ile kamba ile. Wanakokota na nani kuhani anapasha ajibu, na kujibu kwake anapasha kukiki mkulu yake.
They would pull the rope. The priest would answer. And their response would be to kick their leg.
Wakisikia sema kungali ile kamba ingana tikisika, wanajua sema oh, kuhani ingali mzima.
If they hear movement, they know the priest is still alive.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Lakini kama kuhani aliingia mahali pale na alikuwa na makosa, alikuwa anapigwa pale pale na akakufia pale.
But if the priest entered the place and they entered it with sin, right away they would perish. They would perish.
Hakuna mtu alikuwa anaita sema tuite emergency ya fire ikuje mtoshe, lakini kazi ilikuwa pale ni kumkokota kwenye kamba na kumtosha nje.
No one would call the emergency to come and take them out. But the work that was there was to pull them with that string and to take them outside.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Mpaka wakati ulifika, mtu mmoja ambaye alikuwa na upendo mkubwa sana, Yesu Kristo akaja, akafa, akatundikwa msalabani.
Until the time came, one person who had great love, Jesus Christ came. He died and was crucified on the cross.
Maana Biblia imetuambia ya kama wakati alisema sema yote imekwisha na akatoa uhai wake, Biblia imetuambia pasia ya hekalu ikapasuka vipande viwili, na hapo ikakuwa uwazi, na sisi wote tukafanyika kuwa kuhani kuu ndani ya hekalu la Bwana.
Because the Bible tells us that when he said all is finished and he gave his life, the Bible says the temple was broken in two. And that is when it was open. And we were all made priests in the temple of the Lord.
Hahitaji tena mtu kuwa kuhani kuwaingilia katika pahali patakatifu patakatifu, maana sisi hiyo siku ndipo tulienda kufanya sisi kuwa kanisa la Kristo.
There is no longer a priest required to enter. But on that day, we were made the church of God.
Bwana tubariki sana.
That God bless us.
Na ndipo ambapo sisi wote tukafanyika kuwa wakuhani wakubwa ama warithi pamoja na Yesu Kristo.
That is when all of us were made high priests or inheritors with Christ.
Bwana tubariki sana. Sasa ndipo ambapo Paulo yuko anatukumbusha kama ninyi ambao waliobadilishwa na Yesu Kristo, ninyi ambao waliopokea neema ya Kristo, ninyi ambao waliookolewa na Yesu Kristo, ninyi ambao walioitwa kwa upendo wa Yesu Kristo, ninyi ambao walibadilishwa, maisha yenu ya kale ikabadilika, mukaitwa wana wa Mungu.
God bless us. That is where Paul reminds us, saying that you who have been transformed by Jesus, you who received the grace of the Lord, you who were saved by Jesus Christ, you who were called by the love of Christ, you who were transformed, your past lives were changed. You were called children of God.
Akawaambia ya kama nyinyi si mili tu bure, lakini nyinyi muko hekalu la Bwana, na ndani ya hekalu hilo ndimo Roho Mtakatifu anaenda kutawala.
And he told them, you are no longer just bodies, but you are the temple of God. And in this temple, the Holy Spirit will manifest.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ni kizuri kikubwa sana, kitu kikubwa sana kujua ya kama
It is a great thing to know
wewe uko hekalu la Yesu Kristo.
that you are a temple of God.
Hallelujah.
Amen.
Maana Kristo alitufanya kuwa wana wake.
For Jesus made us his children.
Wakati unapoangalia maisha yako, kama ukiangalia wewe mwenyewe ukijichunguza, utaona ni mkono, ni kichwa, ni miguu na vitu mbalimbali vile tuko naona sisi wote.
When you examine your life, if you observe yourself, you'll see all these functions.
Si ndio vile?
Amen.
Hii ni mguu yangu kunasaidia kutembea, hii ni mkono yangu kunasaidia kuchukua vitu, na ndio vyenye tuko naona.
You'll see your physical features, your hands, your legs, and that is what we see.
Lakini tukumbuke ya kama wakati Kristo alienda kutusaidia sisi wanadamu, akaenda akabadilisha maisha yetu, akatuokoa, alienda kutupa jina la kuitwa wana wa Mungu.
But let us remember, when Christ went to help us all men, he transformed our lives. He saved us. He gave us a new name to be called his children.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Alitupatia jina la kuitwa wana wa Mungu.
He gave us a name to be called children of God.
Na wakati Mungu wetu yuko anatuangalia hapa duniani kama vile wana wake, asione mikono, asione macho, asione miguu, asiangalie meno wala kitu chochote, lakini chenye ambacho Mungu yuko naona, anaona hekalu lake liko mahali pale.
And as he observes us as his children, he does not see our hands, our eyes, or our legs, or doesn't look at our teeth or anything else. But what the Lord observes is the temple of God.
Bwana tusaidie sana. Ni kusema wakati Mungu yuko anatutazama tunapokaa mahali hapa, Mungu wetu anatuona ya kama sisi ni hekalu lake.
Amen. It's when God observes us as we are in this place, he looks at us as his temple.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kitu cha kwanza,
The first thing,
tunaweza kuheshimu hii hekalu.
we must respect this temple.
Tutaliheshimu maana ni mahali ambapo Roho Mtakatifu anakaa.
We'll respect it because it is the place the Lord dwells.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Na ndio sababu ya kuheshimu hii hekalu.
And that is the reason to respect the temple.
Ni kusema ndani yako Roho Mtakatifu anakaa.
Because in you, the Holy Spirit dwells.
Ndani yako Mungu wetu anatembea.
In you, the Holy Spirit moves.
Ndani yako ndimo ambamo Mungu wetu anaenda kuinuliwa kuwa Bwana na Mfalme.
In you, that is where our God is exalted as Lord and King.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo tunapasha kuheshimia
Therefore, we must respect this body.
hii mwili. Maana tulisema kuko hekalu building, lakini kwa siku ya leo tuko nazungumza juu ya hekalu nini?
For we said there is the building,
Mwili.
but today we speak about the temple or the body.
Amen, amen. Tuko nazungumza juu ya hekalu nini? Mwili kwa siku ya leo.
We speak about the temple that is the body today, not about the building.
Hatutazungumza tena juu ya building. Maana najua mlielewa yote ambayo tulizungumza juu ya building, juu ya kuheshimu mahali patakatifu pa Mungu.
For I know we understood all that we spoke about respecting the temple of God.
Lakini kwa siku ya leo tuko nazungumza na mili.
But today we're concerned with the bodies.
Mili ambayo Mungu wetu aione kama vile mili, lakini ambayo Mungu wetu anaona kuwa hekalu.
The bodies that are not perceived as such. But the Lord sees them as temples.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ndiyo ambayo tuko nazungumzia kwa siku ya leo.
That is what we're speaking about today.
Kwa hiyo nimesema ya kama hii mili ambayo tuko nayo inabidi kuheshimiwa, maana ni pahali ambapo Mungu wetu anakaa.
Therefore, I said, this body we have must be respected because it is the dwelling place of our Lord.
Maana ni mahali ambapo Mungu wetu yuko anatembea.
It is the place the Lord moves.
Ni mahali ambapo Mungu wetu anainuliwa kuwa Bwana na Mwokozi.
It is the place our God is exalted as Lord and King.
Kwa hiyo kama uko nacheza na hii mwili, ni kusema kama uko nacheza na hekalu la Bwana.
Therefore, if you play with the body, you are playing with the temple of God.
Kama auheshimie hii mwili, ni kusema auheshimie yule ambaye yuko anakaa ndani yako.
If you do not respect this body, you do not respect the one who dwells in you.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unapoheshimu hii mwili, maanake ni kusema unaheshimia yule ambaye anakaa ndani yako.
When you respect the body, it's to say you respect the one who dwells in you.
Acha Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Ndio kwa maana nimesema ya kama
That is why I said
kitu cha maana katika kuheshimu hekalu hili ni kujua kama Mungu wetu amekaa katikati yetu.
the important thing in respecting the temple is knowing that the Lord dwells in us.
Mungu eko naona hekalu,
The Lord observes the temple.
lakini Mungu asione mwili.
He does not see the body.
Kama wewe uko naona ni mwili, na ndio sababu mara mingi sisi wengine tuko nacheza na huyo mwili, lakini Mungu anatuona kuwa nini?
If you just see the body, that is why many of us are playing with our bodies.
Kuwa hekalu.
But the Lord perceives us as the temple.
Bwana atubariki sana.
God bless us.
Na kitu cha pili,
The second thing,
kwa nini tuheshimu hii hekalu mwili?
why respect this temple, the body?
Kitu cha pili ni kujua ya kama hii mwili hauna wako.
The second thing is to know that this body is not yours.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Tunabidi kuheshimu hii mwili, maana tumejua ya kama hii mwili tuko nayo sio mili yetu.
We must respect the body, for we know the body we have is not our own.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Hii mili ni mili ya yule ambaye
This is the body of the one who created it and made it a temple.
alienda kuijenga na kuifanya kuwa hekalu. Ndio mwenyezi wa hii mili hii.
He is the owner of this body.
Na mara mingi watu wengi wakisahau na kuchukua mili zao kama vile ni mili yao wao wenyewe, na kusahau mwenyezi wa mili ile.
Many times people forget and take their bodies as their own and forget the owner of the body.
Na ndio kwa maana sisi watu wengi tunachezesha hii mili hii sana.
That is why many of us, amen, God help us.
Bwana tubariki sana. Hii mili hii sio mili yetu,
This body is not our own.
ni mwili wa Yesu Kristo.
It is the body of Christ Jesus.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Soma kwanza katika Wakorinto hiyo ile mstari wa 20 usikie kenye Biblia inasema.
Read 1 Corinthians verse 20 and hear what God says.
Soma kwa haraka sana.
Please read.
Tunasoma hii Wakorinto 19:20, tunaisoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi: maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Amen.
Amen. Amen, amen.
Amen. Amen.
Kama ukianza kule ukifata vizuri, kuko mstari ambaye iko nasema kama nyinyi wenyewe hawa hamna tena wenu nyinyi wenyewe, lakini nyinyi mnunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
If you follow it closely, there is a verse that says, you are not your own, but you were bought at a price by the blood of Jesus.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Sisi tulinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
We were purchased by the blood of Jesus.
Acha nipatie mfano.
Let me give you an example.
Ikiwa kama mtu ananunua nyumba, hapa ananunua gari lako, kitu ambacho cha kwanza watakupatia kinachotambulisha sema ile gari ni yako,
If a person buys a house or they buy a car, the first thing they'll give you that gives the recognition of your ownership, they'll give you a title.
watakupatia title. Watu saidie sana.
Amen.
Yaani kusema kuna manyumba ambayo tuko nakaa, kuna mtu alininunuaka na mimi nimekuja leo nimeinunua, na mtu mwingine tena anakuwa kuinunua kwangu.
The houses we live in, someone purchased them. And I come today and I buy it. And the next man will buy it from me.
Yaani mataito iko nenda nafanya nini? Iko nabadilika.
So the titles continue to change.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Na ndivyo hivyo mwanadamu ujue ya kama wakati ulipomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, na Kristo akamwanga damu yake juu ya kukukomboa.
And that is how man know that when you accepted Jesus Christ as your Lord and Savior, and Jesus poured his blood for your salvation, the pouring of the blood of Jesus was a title that Jesus, he took for your life.
Sasa kumwanga kwa damu ya Yesu Kristo ilikuwa ni title ambayo Yesu Kristo alichukua juu ya maisha yako. Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Ni kusema yeye akakuwa sasa mwenyezi wa wewe.
It is to say he became your owner.
Yaani kusema ndiye ambaye eko kiongozi wako, njoo mwenye nyumba ambaye eko na mapepa ya uzima wako ni Yesu Kristo ambaye uliyemkubali.
He became your leader. He is the owner that has the papers of your life. It is Jesus Christ who you accepted.
Na njoo kwa maana nilisema ya kama wewe sio wako peke yako, lakini huku wa yule ambaye aliyekununua kwa damu yake.
And that is why I said, you are not your own, but you belong to the one who purchased you by his blood.
Na aliyetununua kwa damu yake ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ndiye ambaye alichukua kibali title ya maisha yetu.
And the one who purchased us by his blood is Jesus Christ, the Son of God. The one who took our titles of our lives.
Sasa sisi hatuna tena wetu sisi wenyewe, sasa tumeshakuwa wa Yesu Kristo.
We are no longer our own, but we have belonged to Christ.
Hatuna tena na shua yoyote, maana mwenye eko na shua ule eko na choice ya kuchagua cha kufanya na nyumba hii ni yule ambaye eko na mikanda juu ya ile nyumba.
We are no longer for our own, because the one who have their own titles, they have a choice to choose to do whatever they please with this house. But the one who does as please, the one who has the choice over this car,
Mwenye eko na ruhusa mkubwa juu ya gari ile ni yule ambaye eko na mikanda ya ile gari.
is the one who has the titles of the car.
Na njoo kwa maana nimesema ya kama sisi wote hatuna tena na ruhusa na power juu ya maisha yetu.
And that is why I said we no longer have the permission or the power over our lives.
Maana aliyekuwa na power juu ya maisha yetu ni yule ambaye eko na shika mikanda juu ya maisha yetu.
But the one who has the power over our lives is the one who carries the papers for our lives.
Bwana tusaidie sana. Na njoo kwa maana nimesema ya kama hatuna tena sisi wenyewe, lakini tumeshakuwa wa Yesu Kristo.
Amen. And that is why I said we are no longer our own, but we belong to Jesus Christ.
Na njoo kwa maana tunapasha kuheshimu hii hekalu hili.
That's why we must respect the temple.
Na njoo kwa maana tunapasha kukaa kwa kuheshimu hii nyumba ambayo Mungu ametupatia.
We must respect this house that the Lord has given us.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Maana ukisikia Daudi eko naita sema hii ni nyumba, mili hii ni nyumba ambayo tuko nakaa.
For when you hear David, he says, this is a house. This body is a house I dwell in.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema ya kama hii mili ambayo Yesu Kristo alitupatia ni hekalu ambayo ya yeye peke yake.
It's to say, the body that Christ gave us, it is a temple that belongs to him alone.
Hauna na uwezo juu yao, hauna na nguvu ya kufanya kitu chochote, hauna uwezo wa kusema sema hii mguu ni yangu, hauna uwezo wa kusema hii sura ni yangu, hauna uwezo wa kusema sema hivi ni yangu.
You have no power over it. You have no authority over it. You have no power to say, this is my leg, or say, this is my face, or say, this is mine.
Lakini mwili wako wote mzima hauna tena wako, umeshakuwa wa Yesu Kristo.
But this body, it is no longer your own, but you belong to Jesus.
Na ndio sababu kanisa la Kristo tunapaswa kuheshimia hii mwili, maana mwili hii tumepewa ambayo Kristo ameita kuwa hekalu, sio mili yetu, lakini ni hekalu la Yesu Kristo alilolinunua kwa damu yake.
That is why the church of God must respect the body. For the body we were given, that Jesus calls temple, it is not our own, but it is the temple of God that was purchased by his blood.
Damu yake ndio imekuwa kitambulisho, ndio title mkuu ambayo ilimpatia Yesu Kristo nguvu juu ya maisha yetu.
The blood became the recognition that became the title that gives Jesus Christ power over our lives.
Bwana tusaidie sana.
Praise the Lord.
Kama Kristo hakumwanga damu yake,
If Jesus did not pour his blood, we will continue to go in sin.
tungeendelea kudumu katika damu, tungeendelea kudumu katika hukumu wa milele yote.
We will continue to perish in eternal damnation.
Lakini akasema ya kama Baba nitawanunua, Baba nitawanunua, Baba nitalipa maisha yangu, nitalipa damu yangu juu ya maisha yako na yangu.
But he said, I will purchase you. Father, I will purchase them. Father, I will pay my life. I will pay with my blood for your life.
Yesu Kristo akalipa damu yake, akalipa uhai wake, na ndio sababu alivumilia yote.
Jesus purchased with his blood. He paid with his life. And that is why he endured all.
Wakati alikuwa anapigwa, alijua sema ni kitu nimeshanunua zamani.
When he was being slain, he knew it's something I'm purchasing.
Maana ukishakondomana makofi hautaficha tena kichwa, hata wacha kichwa kipigwe.
Because when you clap, you won't hide the head. Amen.
Ndivyo Yesu Kristo naye pia alifanya juu ya maisha yetu.
That is how Jesus Christ did for our lives. He accepted to give his life so that he can purchase us to be his, to be inheritors with him.
Alikubali kutoa uzima wake juu atununue sisi tuwe wake na tuwe warithi pamoja. Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Na hiyo ndio sababu ya maana kusema kama hata Wakristo waheshimu mili hii.
And that is the reason Christians must respect the body.
Wakati unapopamba mwili huu, upambe ujue hii mwili unaopamba sio mwili wako, lakini ni wa Yesu Kristo.
When you take care of this body, take care of it knowing that this is not my body, but it belongs to Christ.
Huko na upamba na heshima sana.
Take care of it with respect.
Unapokaribia na mwili wako katika hekalu la Bwana, unapresente kuwa mwili ambao uko takatifu wa kumpendeza Mungu wetu.
When you come to the church of God, you present yourself as a holy body, pleasing to God.
Maana miili yetu sio yetu, ni ya yule ambaye aliyetununua Yesu Kristo.
Because our body is not our own, but it belongs to the one who purchased us.
Na tena ndiye ambaye amejua mwanzo na mwisho ya miili yetu.
And is the one who knows the beginning and the end of our bodies.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Najua kama nimesema ya kama ni vizuri sana kuonesha heshima
And that is why I say it is good to respect,
juu ya miili hii ambayo tumepewa.
to show respect for this body we were given.
Maana ni mahali ambapo Mungu wetu amekaa.
For it is a dwelling place for our God.
Hatuna tena wetu.
We are no longer our own.
Tumeshakuwa wa Yesu Kristo.
We belong to Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tumenunuliwa kwa bei kali sana.
We were purchased by a high price.
Maana leo hii mmoja akisimama kwenye mlango kule
For today, if one stand at the door with a knife on their hand,
na kisu mkononi, asema leo niko napenda kuwa wana wa kuomba wote,
saying, today I will kill all the children of Kuomba, but I want one to give themselves for them to die
lakini napenda mmoja alitoe yeye afe, lakini hao wote watoke wako wazima.
on behalf of everyone.
Tutaanza kuangaliana,
We'll all look at each other.
ni mama mchungaji atapita mbele, ama ni pastori wa kumfuatia ndio atapita kumfuatia, ama ni wazee wa kanisa watapita mbele, ama ni waimbaji watapita mbele, ama ni mwaminifu atasema mimi mniue.
Is it the pastor who will stand? Or is it the second pastor following who will stand? Is it the leaders of the church that will stand? Or the singers that will stand? Is it the believer who will say, kill me first?
Hiyo hii kitu uko nasikia, unakisikia uoga, ndicho ambacho Yesu Kristo alikifanya msalabani.
This thing that you hear, you'll be afraid. That is what Jesus Christ did.
Watusaidie sana.
Amen.
Ndicho ambacho Yesu Kristo alikifanya msalabani.
That is what Jesus Christ did on the cross.
Akatoa uhai wake juu ya sisi tupate kuwa huru.
He gave his life so that we can be free.
Akatoa uhai wake sisi tupate kufunguliwa.
He gave his life so that we can be delivered.
Akatoa uhai wake sisi tuwe na furaha.
He gave his life so that we can have joy.
Akatoa uhai wake juu tupewe utawala.
He gave his life so that we can have authority.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Umepewa utawala, umepewa nguvu, unapendeza kwa siku ya leo ni kupitia yule ambaye aliyekununua kwa damu yake ya bei, Yesu Kristo, ndiye ambaye yuko na title ya maisha yako.
We were given authority. You were given power. You are pleasing today by the one who purchased you by his blood. Jesus Christ is the one who has the title of your life.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na yeye sio mbali, eko nakaa katika nyumba ambayo alinunua.
And he is not far. He dwells in the church.
Hallelujah.
Amen.
Maana kama mtu akinunua nyumba yake na akiwa na woga ya kukaa katika nyumba hiyo, maana yake kwa kitu ambacho kiendelee vizuri.
For if you purchase your house and you are afraid to live in that house, it means there's something that is not well in the house.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Na kwa maana unaona watu wengi maana wanaenda kumademoni kutafuta pesa, akanunua nyumba juu ya watu wamjue, sema apate ile thamani katika ulimwengu,
And that is why many people, they go to other places looking for money. They purchase houses so they can have value in the world, but they have no ability to actually live in the house.
lakini hana uwezo wa kukaa katika nyumba hiyo. Bwana tusaidie sana.
God help us.
Ndivyo ambao wanadamu wanaofanya.
That is how men do.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Lakini Yesu Kristo alinunua ile hekalu ile iwe mahali pake pa kukaa kila siku zote.
But Jesus Christ, he purchased that temple so he can be his building, his dwelling place every day.
Yani ni mahali ambapo eko napatengeneza, eko napatia kuwa zuri, yani paonekane vizuri, yani mpaka siku yale atenda kupresente asema, baba, hii ndio manyumba ambayo nilinunua.
It is a dwelling place that he fixes always, that he beautifies, that he makes look beautiful until the day he will say, Father, this is the house that I purchased.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Wewe ujue ya kama mwili wako ni hekalu la Bwana.
Know that your body is the temple of God.
Mwili wako una wako peke yako.
Your body is no longer your own.
Wakati unapoangaa mguu yako, uangalie sema hii mguu ni wa Yesu Kristo.
When you move your feet, know that this foot belongs to Jesus.
Wakati unapoangalia kinywa chako, utasema hii kinywa ni cha Yesu Kristo.
When you look at your mouth, know that this mouth belongs to Jesus.
Na wakati unaposema, unapotamka maneno, unajua sema sio mimi eko natamka, lakini yule eko ndani yangu ndiye ambaye eko nazungumza.
And when you speak words, know that it is not I who speaks, but the one who lives in me is the one who is speaking.
Na wakati unapoongea na watu, maneno yako itakuwa ya kubariki watu.
And when you speak to people, may your words be of blessing.
Maneno yako ilikuwa ya kusimamisha watu katika imani.
Your words will be of encouragement.
Maneno yako itakuwa ya kusaidia watu wengine.
Your words will be helpful to people.
Lakini kama wewe hauna hekalu la Kristo, maneno itakayotoka kinywani mwako itakuwa tofauti.
But if you're not the temple of God, the words that will come from your mouth will be different.
Maana makao ambapo Kristo anakaa hapawezi kuchanganyikiwa na uchafu wote.
For the dwelling place the Lord dwells cannot be confused with dirt.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na ndipo
And that
tunaenda kusikia Paulo yuko anasema ya kama,
is why we hear Paul saying,
asema mimi Paulo, mnaona huu Paulo alielewa ya kama alinunuliwa na damu ya Yesu Kristo.
Paul understood, saying that he was purchased by the blood of Jesus.
Maana alitazama kwanza nyuma yake, akaangalia gisi alikaa kama vile mtu mubaya sana.
He observed his house, how he was as a really bad man, a very bad man.
Mtu mubaya sana. Paulo alikuwa mtu mubaya sana.
Paul was a very bad person.
Muuaji mubaya sana.
He was a very bad persecutor.
Alikuwa akimpenda Kristo hata kusikia jina lake.
He didn't even want to hear the name of Jesus.
Bwana tusaidie sana. Alikuwa alishamchukia Yesu Kristo sana.
He hated Jesus Christ very much.
Lakini wakati alinunuliwa na Yesu Kristo alibadilika.
But when he was purchased by Jesus Christ, he was transformed.
Na kwa maana alienda kushuhudia ya kama mimi Paulo ambaye mko naona, si mimi tena yeko naishi, lakini ni Kristo aliyekuwa ndani yangu ndio ambaye yeko naishi.
And that is why he testified, saying that I, Paul, you see, I'm no longer the one who lived in the past, but it is the Lord who lives in me, that lives in me.
Ni kusema maisha yetu sio sisi weko naishi tena, lakini ni Kristo ambaye aliyetununua kwa damu yake ndiye ambaye anayeishi ndani ya maisha yetu, ndiye ambaye yuko anatuongoza katika maisha yetu.
It's to say our lives, it is no longer us who lives, but it is Christ who purchased us by the blood, who lives in us, who leads us in our lives.
Na ndio sababu mkubwa tunapasha kuheshimia mili hii.
And that is the great reason we must respect this body.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Nitaenda haraka sana.
I will be brief.
Tutasoma katika kitabu cha Wakorinto. Nitapita maneno ambayo sio kama usome ambao mzoezi, nitasoma katika usome ambao mnazoea na uko rahisi kuelewa vizuri.
We'll read Corinthians. Amen.
Katika Warumi 12:1, soma kwanza pale tukumbushe, nadhani mlishajua na yale ambayo inasemewa pale.
Romans 12:1. I believe we know what it'll say here.
Soma kwanza tusikie ni nini ambayo Biblia inasema pale.
Please read.
Tunasoma Rumi 12:1 kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana.
Right. Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen, amen.
Amen. Amen.
Katika kitabu hichi
In this book,
Paulo eko anazungumza na Warumi.
Paul speaks to the Romans.
Hiyo itatuelekeza tujue
This will lead us to know
kwa nini tunapasha kuheshimu hii mwili huu.
why we must respect this body,
Kwa nini tunapasha kuheshimu hii hekalo hii.
why we must respect this temple.
Yaani Paulo akasema kama kwa Warumi ya kama toeni mili yenu kuwa sadaka iliyo hai, iliyokuwa takatifu na ya kupendeza machoni pa Mungu.
Paul said to the Romans, offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God.
Na hiyo ndio itakuwa ibada kamilifu machoni pa Mungu wetu.
This is your true and proper worship before God.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Sababu ya ingine ya tatu ya kuheshimu mwili huu itakuwa maana mili yetu ni sadaka iliyotolewa juu ya kazi ya Bwana.
The third reason to respect this body will be because our bodies is a sacrifice that is given for the work of God.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Mili yetu ni zawabu ama ni sadaka iliyotolewa ya kazi ya Yesu Kristo.
Our bodies are a sacrifice, are an offerings that are given for the church.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mnajua sadaka ukishaitoa, unaona pale unaitia mule, au utarudia tena kule.
You know, a sacrifice, when you give it, where you put it there, you won't come back and take it.
Utarudia kule kwamba sasa nipatie sadaka zangu.
We'll return and say, give me back my offering.
Tutakuuliza sasa, kwa nini uliitoa?
They'll ask, why did you offer it?
Ilikuwa yako 100% unaitumikia.
Was it yours? 100% you worked for it.
Sasa unahitaji tukuirudishie, lakini tutakupa hayo kama unapenda.
How come you want it to be returned? I mean, we'll give it to you if you'd like.
Eske yawezekana?
Is this possible?
Haiwezekana. Bwana tubariki sana.
It's not possible. God bless us.
Kitu kikishatolewa
When something is already given,
kiisha kuwa kwa ule ambaye anatolewa kwa kile.
it belongs to the one that was given it to.
Kama tunapana hii pesa kwa Yesu Kristo, hii pesa inakuwa ya Yesu Kristo.
If we give this money to Jesus, this money becomes Christ's.
Yaani inakuwa yake ya kufanya kazi yake.
It becomes his to do his work.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Maana tunajua Ana wakati alimtoa Samueli kumleta kwa hekalu la Bwana, akumtoa tena kisha baadaye mkono wake huko kule asema ule ni mtoto wangu nampenda tena arudie.
Because we know Anna, when she gave Samuel and brought him to the temple of the Lord, she did not offer him and then return and say, that's my child, I want him to return.
Alimtoa kwa roho yake yote na akamwacha asema huyu ameshakuwa wa Mungu.
But she gave him with all her heart, saying, this child becomes of God.
Bwana tusaidie sana. Na ndivyo hivyo kanisa la Kristo.
Amen. And that is how the church of God, us who you see today, we have become an Offering that is given to Jesus Christ as a living sacrifice, meaning if we offer money, it is not a living sacrifice.
Sisi hawa ambao mnaona kwa siku ya leo tuko sadaka ambayo tumeshaitoa kwa Yesu Kristo kuwa sadaka kuwa hai, ni kusema tukitoa pesa sio sadaka iko hai. Tukitoa kama ni nyumba sio sadaka iko hai.
If we offer a house, it is not a living sacrifice.
Tukitoa kitu chochote kisichotembea sio sadaka iliyo hai.
If we offer things that do not move, they are not living sacrifice.
Lakini Mungu anatuita sisi kuwa sadaka iliyo hai, maana muna uzima ndani yetu, muna uwezo ndani yetu, muna utukufu ndani yetu, na anajua shabaha ya kutufanya sisi wanadamu tupate kuishi.
But God calls us to be a living sacrifice because there is life in us. There is ability in us. There is glory in us. And he knows the purpose of making us human beings to live.
Na ndio kwa maana akatuita sema nini?
That's why he called us as living sacrifice.
Muko sadaka iliyo hai. Vile mlivyokuwa sadaka iliyo hai, acha nyinyi sadaka walio hai iweni takatifu na kupendeza machoni pa Bwana.
As you are a living sacrifice, as a living sacrifice, be holy and be pleasing to God.
Watu saidie sana.
The Lord help us.
Amen, amen.
Amen.
Nitamwita ndugu Meshaka niletee kitu kimoja.
I will call Brother Meshach to bring me something.
Ni mfano ambao niko napenda kuwapatia.
This is an example I'll give you.
Sisi tumeshakuwa sadaka.
We have become a living sacrifice.
Sadaka iliyo hai machoni pa Bwana.
A living sacrifice before the Lord.
Tumeshajitoa kwa Yesu Kristo.
We have given ourselves to Jesus.
Kwa nini uko unatosha tena mguu?
Why must you backslide?
Wewe ulishakuwa wa Yesu, tena unapenda kurudia huko.
You belong to Jesus, but you want to return.
Watu saidie sana.
The Lord help us.
Ukishakuwa wa Yesu, uwe wa Yesu.
If you belong to Jesus, be with Jesus.
Matendo yako iwe ya Yesu Kristo.
Your deeds must represent Jesus.
Kutembea kwako kuwe kwa Yesu Kristo.
Your walking must represent Jesus.
Maneno unayoyasema iwe ya Yesu Kristo.
Your words may they represent Jesus because you belong to Jesus.
Maana umeshakuwa wa Yesu Kristo. Hauna tena wako uwe peke yako.
You are no longer of your own, but you are a living sacrifice.
Umeshakuwa sadaka iliyo hai. Bwana tusaidie sana.
God help us.
Amen, amen.
Amen.
Mungu wetu atubariki sana.
God bless us.
Ni wangapi wanajua sema wao ni sadaka iliyokuwa hai?
How many know they're a living sacrifice?
Asante.
Amen.
Naona wengi tunakubali sisi wote tuko sadaka iliyo hai.
I know many of us know that we're a living sacrifice.
Hallelujah.
Amen.
Naleta hii mfano hii ya msalaba iko hapa.
I give an example of a cross.
Help me lift it. Oh, iko tu. Bwana tusaidie sana.
God help us.
Hii ni msalaba huu.
This is a cross.
Nadhani ndio ambao mfano ambao ulituambia ya kama
This is the example we gave.
Yesu Kristo akatoa uwazi wake msalabani.
Jesus gave his life on the cross.
Akanyosha mikono yake
He raised his hands
ili atufanye sisi kuwa kanisa ambalo linaloitwa kwa siku ya leo.
that he can make us the church that we are today.
Na kwa leo tumeitwa ya kama sisi, Paulo anatukumbusha sema sisi tuko sadaka iliyo hai,
And today we are called. Paul reminded us that we are a living sacrifice, holy and pleasing to God.
iliyokuwa takatifu na kupendeza machoni pa Mungu. Acha nikuambie, ukiwa uko sadaka iliyo hai
Let me tell you, if you are a living sacrifice that is pleasing to God and that is holy, know that
inayompendeza Mungu na sadaka iliyokuwa takatifu, ujue ya kama kila kitu chochote ambacho unachokienamia,
everything that you associate yourself with, everything that you bow down to, will control your life.
kitu ambacho kitakontrol maisha yako. Watu saidie sana.
Amen.
Angalia mimi nainama chini na msalaba wa Yesu Kristo.
Look, I bow down on the cross of Jesus.
Ikiwa wewe unainama katika kitu kingine, kile kitu ndicho kitakontrole maisha yako, ndicho kitaongoza maisha yako.
If you bow down onto something else, that thing will control your life. That thing will guide your life.
Lakini ukikubali kuinama chini ya msalaba wa Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiye atakuwa kiongozi wa maisha yako.
But if you allow yourself to bow before the cross of Jesus, Jesus will be the leader of your life.
Yesu Kristo ndiye atakuwa atakulinda katika maisha yako.
Jesus will be the leader of your life.
Ni kusema ya kama Yesu Kristo ndiye atakuwa mtawala ndani ya maisha yako.
It is to say that Jesus will be the ruler in your life.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kila kitu unachokiinamia ndicho ambacho kitaenda kuongoza maisha yako.
Everything you bow down to is what will lead your life.
Watu bariki sana.
Amen.
Kama unainamia uchawi, uchawi ndio utaongoza maisha yako.
If you bow down witchcraft, witchcraft will lead your life.
Kama unainamia vitu vingine, miungu mingine, ile miungu ndio ambayo itaongoza maisha yako.
If you bow before other things, other gods, those gods will lead your life.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Sadaka iliyo hai
A living sacrifice bows before the Lord Jesus Christ.
inainama mbele ya Bwana wetu Kristo. Na ndio kwa maana Kristo alisema katika Mathayo ya kama
That is why Christ said in Matthew 16,
16 24 mpaka 25, akawaambia mitume wake, asema katikati yenu yule yeyote ambaye anakubali kunifuata mimi achukue msalaba wake na anifate.
24, 25, He tells his disciples, he says, among you, whoever accepts to follow me, they must carry their cross and follow me.
Ni kusema ya kama alikuwa anawaambia sema, ikiwa mnapenda kunifuata mimi, mkubali kuinama machoni pangu, mchukue msalaba wangu na munifate.
It is to say, he was telling them, if you desire to follow me, accept to bow before me, to carry my cross and follow me.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema sadaka iliyokuwa hai ni watu ambao wako nainama mbele ya Yesu Kristo, ni watu wanyenyekevu machoni pa Yesu Kristo.
It's to say the living sacrifice is people who bow before Christ, people who are humble before Christ, because it is no longer them who live, but they bow before the cross of Jesus, and Jesus becomes their leader, and he becomes to lead them.
Maana haina tena wao wako naishi, lakini wanainama mbele ya msalaba wa Yesu Kristo, na Yesu anakuwa kiongozi wao, ndio ambao yuko anawaongoza katika maisha yao. Hawatazame kushoto wala kuume, lakini wanamtazama yule ambaye wanainamia.
They no longer look at the left or the right, but they look at Jesus, the one who they bow before.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Maana Biblia imetuambia ya kama kuko mmoja tu mbingu na dunia ambaye alikubali kunyenyekea.
The Bible tells us that our God is one, the heavens and the earth. Amen. The one who accepted to humble himself. God bless us.
Akanyenyekea machoni pa yule ambaye alipenda amuongoze.
He humbled himself before the one he wanted to lead.
Akabow down anasema, napenda Baba unidomine mimi.
He bowed down saying, Father, I want you to send to me.
Akashuka chini.
He went down.
Akashuka chini.
He bowed down.
Kuja kwake ulimwengu kutuokoa ilikuwa alama ya kupiga magoti kwa baba yake.
His coming on earth was a sign of humility, bowing before his father, saying, Father, I want you to lead my life.
Anasema, Baba, napenda wewe control maisha yangu. Napenda wewe Mungu unitawale.
I want you to dominate me.
Napenda wewe Mungu uniongoze.
I want you to lead me.
Na huyo Yesu Kristo wakati alishuka chini, na ndipo alianza kupewa jina ambalo liko juu ya majina yote, ambao kila ulimi na kila goti katika ulimwengu limeweza kupigwa mbele Yesu Kristo na kusema Kristo ni Bwana.
And Jesus Christ, when he bowed down, that is when he was given the name, the name that is above every other name, that every tongue and every knee shall bow. They will bow before Jesus and say, Jesus is Lord.
Ni kusema wanaoinuliwa ni wana wanaokubali kuinama kwa Yesu Kristo.
Meaning the one is exalted is those who accept to bow before Jesus.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Kama uko sadaka iliyo hai,
If you are a living sacrifice, accept to be controlled by Jesus.
kubali uwe control na Yesu Kristo. Acha Yesu Kristo aongoze maisha yako.
May Jesus lead your life.
Acha Yesu Kristo awe mtawala juu ya maisha yako.
May Jesus be a ruler in your life.
Maana kama ukimchanga Yesu Kristo na vitu vingine,
Because if you confuse Jesus with other things, you will become a church of that is of Laodicea.
utakuwa kanisa la Laodicea. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kanisa la Laodicea, Kristo alisema nini?
The church of Laodicea, Jesus said,
Wasoma Biblia.
those who read the Bible, you are no longer
Asema uko wapi? Kumoto,
hot,
kubaridi,
cold,
uko katikati.
you are in the middle.
Na ukikula chakula iko microwaved,
And if you eat food that is microwaved,
yani mara mingi inashindaka kuchangamsha potato.
sometimes it does not heat up the potatoes.
Mlishalewa ile kama ukitisha chakula microwave unafanya 7 minutes, mimi nakuta mle ndani iko tu paka baridi, inabamba moto juu.
Amen. Do you understand? If you put your food in the microwave, you put 7 minutes and you still find it cold. It's only hot on the surface.
Mungu wetu akasema kama kanisa la Laodicea, mkitembea vile nitawatapika.
The Lord said, the church of Laodicea, if you walk like this, I will spit you out.
Maana hakuna mtu anapendaka chakula kula chakula vuguvugu,
For no one likes to eat warm food.
inafanyaka watu wengi kutapika.
It makes many people
Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana.
vomit. God help us.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa la Kristo, sadaka iliyo hai, sio watu ambao kesho anaacha kanisa, kesho anaenda kanisa, kesho yake anaacha kanisa, kesho yake anakuwa kanisa.
The church of Christ, the living sacrifice. Not people who live church today, tomorrow they leave, tomorrow they come to church.
Uko vuguvugu, hauna wa Yesu Kristo, hauna wa dunia, uko katikati.
They're not of Jesus Christ. They're not of the world, but you are in the middle.
Ujue Mungu wetu atakutapika.
Know that the Lord will spit you out.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sadaka iliyokuwa hai
A living sacrifice gives itself, offers itself in a good time and in a bad season.
inajitoa wakati nzuri na wakati mbaya. Ako unajitoa.
They offer themselves.
Viko vibaya, anampatia Mungu wetu heshima, anampa Mungu utukufu.
In bad season, they give God glory. They give God glory.
Vitu vinaendelea, anampatia Mungu wetu utukufu.
When things go well, they give God glory because they do not want to stay like lukewarm.
Maana sipendi kubakia kuwa vuguvugu, anapenda kubakia katika moto.
They want to stay in the heat.
Sadaka iliyo hai inabaki katika moto.
A living sacrifice must remain in the heat.
Sadaka iliyo hai inatembea katika uoga wa Yesu Kristo.
A living sacrifice must walk in the fear of God.
Sadaka iliyo hai inampenda Mungu kwa moyo wote na akili yote na vitu vyako vyote, maana wewe ni sadaka iliyotolewa kwa Bwana wetu.
A living sacrifice loves Jesus with all their heart, with all their mind, and with all their soul, because you are a living sacrifice that was given.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Sisi ni sadaka
We are a sacrifice, a living sacrifice.
iliyo hai. Paulo akamwambia sema sena, msifananishwe na hali ya ulimwengu huu.
Paul said, do not be conformed to the things of this world.
Mungu alitupatia hii mwili,
God gave us this body,
sio kusema alitupatia control ya maisha yetu ya sisi wenyewe.
not because he gave us control over our lives.
Kama wewe uko sadaka iliyo hai, unajua Kristo anadumu ndani yako.
If you are a living sacrifice, you know Jesus dwells in you.
Sio wewe tena uko naishi.
It's no longer you who lives.
Hata mtu akikusema kitu kibaya, wewe ni sadaka iliyo hai.
Even when one speaks bad about you, you are a living sacrifice.
Maana kitu kilicho hai kinapana tena uzima.
Because something that is alive gives life.
Watu saidie sana.
Amen.
Mtu akikukosea na wewe unamkosea, ni kusema ni kifo na kifo.
When someone wrongs you, you also wrong them. It is death after death.
Kifo kinaleta kifo kingine.
Death brings other deaths.
Lakini waliokuwa wazima ndani ya Yesu Kristo, waliokuwa sadaka iliyo hai, wanafanya wakati kifo inakuja, wao wanapana uzima.
But those who are alive in Jesus, those who are a living sacrifice, that when death comes, they give life.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Juu ya maana kuwa sadaka iliyo hai.
That is why you must be a living sacrifice.
Kama wewe ungali control maisha yako,
If your life is still in your own control,
inakuwa paka ya kuteta watu wengine.
it is of gossiping, saying
Ni kusema ya kama ile maisha uko naishi ndio iko na control maisha yako, na ndio vile utaendelea na vile utakufa.
that the life you're living controls your life. And that is how you'll continue and how you will die.
Kama wewe unakuwaka tu na chuki, kitu kizuri kifanyika kwa mtu mwingine roho inavimba,
If you only wait for something good to happen,
ni kusema na ndio kile kita control maisha yako, na vile mwisho wa maisha yako utafanya nini, itafika mwisho.
amen. And your life will also come to an end.
Lakini sisi waliokuwa ndani ya Yesu Kristo hatutakubali kuwa vuguvugu.
But us who are in Christ, we won't accept to be lukewarm, but we accept to be in the fire, for we're baptized by the fire.
Tuko katika moto, maana tulibatizwa kwenye moto wa Yesu Kristo. Tunapaswa kusimama imara kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu ya kupendeza Mungu wetu.
We must stand as living sacrifices, holy and pleasing to our God.
Bwana tubariki sana. Na njoo kama tunapaswa kuheshimu hii mili tuliyopewa.
Amen. That is what we must respect. This body we were given.
Mili yetu ni sadaka iliyompendeza Mungu wetu.
The body is a temple that pleases God.
Maana watu wasiokuwa sadaka wanaamua kitu chochote.
People who are not the temple, they can do whatever they please.
Kama ni ugomvi mnyumba wanapigana, kama ni kutukanana wanatukanana, kama ni kudharauliana mpresence ya watoto wanalifanya, kama ni kuachana wanaachana.
If it is fighting in the house, they do it. If it is gossiping and cursing, they do it. If it is fighting in the presence of the children, it is normal. If it is leaving each other, they do it.
Maana hawana ndani ya Yesu Kristo, maana hawana sadaka iliyo hai.
Because they're not in Christ. Because they're not a living sacrifice.
Lakini wale waliokubali kuvunjwa na Yesu Kristo, waliokubali kuinama mbele ya Yesu Kristo, hata mambo ikifika watasema kama mimi sina tena wa kule, nimeshakuwa wa huku.
Maybe those who accepted to be broken by Jesus, those who accept to bow before Jesus, even when things happen, they say, I'm no longer of that place, but I belong here.
Watu saidie sana.
Amen.
Akikosa nitakusamea.
When you sin, I will forgive you.
Watu bariki sana.
Amen.
Lakini msamaha, Marekani
But forgiveness in America,
unaanza tembea sawa sawa na sheria ya Marekani.
you begin to walk in accordance to the law of America.
Kama unapenda nikusamee,
If you want me to forgive you, maybe
labda utanipatia kiwango cha pesa fulani,
you can give me a certain amount of money.
hapo ndio nitakusamehe.
Then I will forgive you.
Maana najua kuleta uko na sheria.
Because you know you're right.
Ukishajua sema uko na sheria kuleta,
If you know that you're right in this situation, you see it as an opportunity.
wanaona sema ni opportunity. Bwana tubariki sana.
God help us.
Na leta kweli Marekani atakupatia pesa.
They'll give you money,
Wengine ndani yetu, wengine
and many among us,
beko nafuia atakuacha manyumba yao
they're afraid of leaving their homes
juu apate kuishi katika maisha ya child support.
so they can live a life of child support.
Sadaka iliyo hai inayompendeza Yesu Kristo, ambao wanaoongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, wanakatala kudumu katika ndoa zao, lakini wanapenda wakae katika child support.
A living sacrifice that pleases God, that is led by the Holy Spirit of God. They reject to live in their marriage, but they want to live in child support.
Hiyo ni vuguvugu.
That is lukewarm.
Hiyo ni vuguvugu.
That is lukewarm.
Ni kusema ungana simama kwenye miguu yako, au inama mbele ya Yesu Kristo.
You're still standing on your toes. You have not bowed before Jesus.
Kama ukishainama kwa Yesu Kristo, wakati mambo inapofika unasema ninakusamea kwa jina la Yesu Kristo.
When you bow before Jesus, when things come, you say, I forgive you in Jesus' name.
Maana Yesu Kristo alitufanya sisi wote kuwa makuhani.
Because Jesus made us priests.
Maana yake ni kusema ni kuwa walimu.
Meaning we are teachers.
Mama awe mwalimu kwa mume wake, baba awe mwalimu kwa mke wake, akimfunza jinsi ya kudumu katika mapenzi ya Mungu wetu.
May the mother be a teacher to their wives. The father be a teacher to their wife. Teach them how to live in Christ.
Wakati tunapokoseana, tusiache jua kuanguka chini, turudie tusameane, maana sisi mili yetu haina tena yetu, maana mili yetu imeshakuwa ya Yesu Kristo.
When they do something wrong, do not allow the sun to fall, but forgive each other, because we, our bodies, are no longer our own, but our bodies belong to Christ Jesus.
Bwana tubariki sana. Na wakati unapomwambia mtu kama mambo kama yale, unaokoa maisha yako.
God bless us. And when you tell someone, you save their lives.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Amen, amen.
Amen.
Tuongee kitu cha mwisho na tumalize.
Let's touch on one thing and conclude.
Kwa nini tuheshimu mili yetu ambayo ni hekalu la Kristo?
Why respect our body, which is the temple of God?
Tunapaswa kuheshimu hii mwili sisi, maana sisi tuko bibi harusi mpendwa wa Yesu Kristo.
We must respect this body because we are the bride of Jesus Christ.
Hallelujah.
Amen.
Tuko wapendwa wa bibi harusi wa Yesu Kristo.
We are the beloved bride of Jesus Christ.
Nadhani sisi wote wakati unapooa mke wako,
I know when you marry a wife,
hata kama mke wake na wivu,
even if we don't have jealousy, I know we don't have jealousy,
mke wake na wivu si ndio vile. Lakini ukiona mtu akianza kugusa mke wako vitu haipendeze,
but when you see someone touching your wife, things are not well.
unaanza kutikisa mikono yako, si ndio vile?
You start moving your hands,
Sema kweli nitampiga ngumi hii siku ya leo ataenda kuanguka.
saying, truly I will fight them today.
Nitamharibisha.
I will destroy them.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Amen, amen.
Amen.
Yesu Kristo
Jesus Christ
eko na wivu wa kanisa lake.
is jealous over his bride.
Kanisa lake ni bibi harusi wa Yesu Kristo.
His church is the bride of Jesus Christ.
Vile sisi tuko bibi harusi wa Yesu Kristo.
As we are the bride of Jesus Christ, if we read Ephesians
Tukisoma katika Waefeso 5:22 na mpaka 23,
5:22 to 23,
utasikia Yesu Kristo, yani kuna malinganisho ambayo iko nalinganisha Paulo, eko nalinganisha mwanaume kuwa kichwa cha nyumba
you'll see Jesus say, there's a comparison Paul makes. Man as the head of the house,
kama vile Yesu Kristo ni kichwa nini ya kanisa.
as Jesus is the head of the church.
Amen, amen.
Amen.
Asema acha mke amheshimu mume wake
He says, wives, respect your husbands
na jishushe machoni pa mume wake,
and be humble before your husbands, as the church is humble before Christ.
kama vile kanisa inavyolishusha machoni pa Yesu Kristo. Amen, amen.
Amen.
Manake ni kusema ya kama sisi kanisa tuko bibi harusi wa Yesu Kristo,
The meaning is, as the church, we are the bride of Jesus Christ.
tunabidi kujishusha machoni pa Yesu Kristo, maana njoo amekuwa baba yetu, njoo amekuwa mume wetu ambaye tuko na ngoja.
We must humble ourselves before Christ, for he has become our Father. He has become our husband that we await.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuna wivu mkubwa sana na maisha yetu.
He is very jealous over our lives.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bibi harusi wa Yesu Kristo.
The bride of Jesus Christ.
Maana hakuna mtu ambaye eko nakaa katika ndoa ama eko najiandaa juu ya kuingia katika ndoa
No one prepares themselves for marriage
eko na traiter mwili wake gisi ambao eko na traiter n'importe namna yote anataka.
while treating their body however they please.
Ukishachukuliwa, hata kama unachumbiwa, mademarche alikuwa anafanyaka kuna kutana mara kote na vijana wengine anafanya nini?
When you are taken, even if you are engaged,
Inabadilika.
you'll see other youth, many youth change.
Ukasema okay kaka, ndio tutaonana tu, ama ukipenda kuja kwetu. Kuna kuwa vitu vya kubadilika badilika vya mingi sana.
There are things, many things that change.
Kwa nini yuko nafanya vile?
Why did this happen?
Maana anajua sema yeye ana tena wake alishakuwa wa mtu mwingine.
Because they know that they're no longer their own, but they belong to someone else.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nilishakuwa bwana wa mtu mwingine.
I am someone else's husband.
Nimeshakuwa mke wa mtu mwingine.
I've become somebody's wife.
Haustahili kuongea na mimi kama vile ulivyoongea.
You shouldn't speak to me like that.
Unapaswa kuniheshimia.
You must respect me.
Hallelujah.
Amen.
Ndivyo hivyo kanisa la Kristo.
That is how the church of God is.
Tumeshakuwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
We've become the bride of Jesus Christ.
Hatuwezi kuruhusu kitu chochote kitaweza kuja kuharibisha urafiki wetu.
We cannot tolerate anything that will come to destroy our relationship,
Yani urafiki wetu na Yesu Kristo
to destroy our friendship with Christ.
uko wa karibu sana kupita ile urafiki ambao uko katikati ya bibi na mke wake.
It is very close. It is more intimate than the one of a husband and wife.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sisi bibi harusi wa Yesu Kristo, sisi kanisa la Yesu Kristo, urafiki wetu na Yesu Kristo umeshakuwa wa karibu sana kupita hata ule urafiki tuko nao katika manyumba yetu.
As the bride of Jesus Christ, as the church of Jesus Christ, our friendship with Christ is more intimate Than that friendship we have in our homes.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Sasa bibi harusi,
As the bride,
kanisa hili linapaswa kuheshimiwa.
the church must be respected.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Uko bibi harusi mpendo wa Yesu Kristo, ni vizuri kuheshimia ile mwili ambao Mungu anakupatia,
You are a bride, beloved of Christ. Must respect the body Jesus gave you,
maana siku itakapokuja
because a time will come.
Kristo anapenda sema apresente kanisa yake iko je
Jesus wants to represent his church as holy and pleasing before his Father.
takatifu na ya kupendeza machoni pa baba yake. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndio kazi ambayo sisi Wakristo tunapaswa kuwa nayo.
That is the work that we must do as Christians.
Tujue sema mili yetu sio sisi wenyewe ambao weko naishi, lakini ni Yesu Kristo yuko na kaa ndani yetu.
Know that our bodies is no longer us who live, but it is Christ who dwells in us.
Na tujue ya kama sisi tumeshakuwa sadaka iliyo hai inayopendeza machoni pa Mungu, imeshatolewa juu ya kazi ya Mungu, juu ya utukufu wa Yesu Kristo.
And we must know that we have been made a living sacrifice that is pleasing to God, that is given for the works of God, for the glory of God.
Kwa hiyo hata tutembee sambamba na mapenzi yake ya yule ambaye aliyetuita, tudumu katika mapenzi yake, tumutii yeye Mungu wetu katika uoga na kutetemeka, tukinyenyekea machoni pake.
Therefore, let's walk in according to the will of God, to the will of the one who called us. Let's remain in his will. Let's obey our God in fear and trembling, humbling ourselves before God, because our lives is no longer us who leads it, but it is God who dominates.
Maana maisha yetu sio sisi peke yetu yuko naongoza, lakini yeye pekee anaitawala. Kwa hiyo kanisa la Kristo, acha tunyenyekee machoni pa Mungu wetu.
And the church of God, let us humble ourselves before God.
Sisi ni hekalu la Kristo alilolimwagia damu yake.
We are the temple of God. He purchased his blood.
Heshimisha maisha yako.
Respect your life.
Mwili wako unao kila mahali pote uko unatembea.
The body you have, everywhere you go.
Ukianza kufanya kitu kibaya, kumbuka hii neno ya kusema kama mimi ni hekalu takatifu la Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu wa Mungu eko na kaa ndani yangu.
If you start doing something that is wrong, remember this word saying, I am the holy temple of Jesus Christ, and the Holy Spirit dwells in me.
Sitawahi kuchafua
I will not destroy this temple
hekalu hili, maana Mungu wangu anaketi ndani yangu.
because my Lord dwells in me.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati unapofanya mambo kama yale, majaribu yote yatakuwa mbali na wewe.
When you say things like this, temptation will be far from you.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Usimpoteze Yesu Kristo kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya gari, kwa ajili ya maneno mlikosana, kwa ajili ya vitu vingine.
Do not lose Jesus because of money, because of work, because of a car, because of wronging one each other, because of other things.
Mkumbatie Yesu Kristo,
Draw near him.
ambatana naye,
Hold on to him because he loves you.
maana anakupenda, anakupenda sana.
He loves you.
Upendo ambao huyu Yesu Kristo yuko nao juu ya kanisa lake ni upendo ambao siwezi kulinganishwa na mtu mwingine.
The love Jesus has for his church is a love that is incomparable.
Sasa kiko kitu kigumu sana kudisappoint mtu ambaye anakupenda.
It is very difficult to disappoint one who loves you.
Kiko kitu ya kuumiza sana ikiwa una disappoint yule ambaye anakupenda sana.
It is so heartbreaking to disappoint the one who loves you so much.
Na ndio kwa maana sisi kanisa la Kristo acha tudumu katika mapenzi ya Mungu wetu, tukimtii Mungu wetu na kufuata njia yake.
That is why the church of God, let us remain in the will of God, obeying Christ and following his decrees.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Acha tumpigie Mungu wetu mikono.
Let us clap for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Napenda tuseme sisi wote kwa hii maneno.
I would like us to repeat this.
Ni maombi ambayo tutaenda kuomba,
This is a prayer you pray
ambayo tutafanya sisi wote.
that we'll all repeat.
Tuombe kama Baba Mungu,
We'll say, Father,
unisaidie kuona mwili wangu jinsi unavyoona mwenyewe.
help me see myself as you see me.
Kuiona kama vile kuwa ni nyumba ambayo unakaa wewe.
To see my body as a dwelling place that you dwell in,
Na unichunge kuwa takatifu.
and keep it as holy.
Na unitumikishe kwa utukufu wako.
Use me for your glory.
Amen, amen. Acha Bwana wabariki ninyi wote.
Amen. May God bless you.